Kiburi, kama moyo wako na majivuno, huingii mbinguni. Mbingu haingii kinyonge, mbingu haingii kinyonge kilichooza. Mungu anataka ingie kitu kipya kilichozaliwa mara ya pili, kilichoshindana, kilichokuwa hatua baada ya hatua, kama vile mtu anavyokuwa. Unapotenda mambo mema, unapofanya mambo ya Mungu, ndiko kukua kiroho. Watu wengine anatulia, anakaa tu, anakaa tu, akija kanisani hatoi zaka, hatoi sadaka, hafanyi lolote, anakuja anakaa, anatulia. Kibada ikiisha, anaondoka, anakuja anakaa, na Mungu anakushangaa ulipo. Yesu amemwaga damu yake pale Kalvari kwa thamani kubwa, hufanyi lolote, umekaa tu. Damu ya Yesu alipomwaga pale Kalvari kabisa, Eloi Eloi, akahuzunika, akapata maumivu ya kutisha kwa ajili ya wewe. Umekaa tu hii, unastarehe tu, unataka kuvae tu, unataka kupake mafuta tu, unataka usome tu, ujisikie vizuri. Usipomtumikia Mungu, hata hivyo ni bure. Bwana tunataka mali zako, hekima yako, utajiri wako ufanye kazi ya Mungu. Bwana tuweza. Kama utajiri wako, usomi wako, maarifa yako yasipofanya kazi ya Mungu, sawa na zero. Maana Mungu anataka watu waingie mbinguni kwa ajili ya wewe. Alipokuita ili uhubiri Injili, ili utoe hicho ulicho nacho, ili kifanye kazi ya ufalme wa mbinguni. Na Mungu anatuombea mbinguni kwa ajili ya jambo hili kwamba injili ihubiriwe. Dunia imeharibika, watu wanalawitiana, watu wanafanya uzinzi, watu wanaoana wanaume kwa wanaume, dunia imeharibika. Anasubiri mmoja hubiri injili, anasubiri mmoja hubiri injili, maana kule kuzimu kumetanua, watu wanaenda maelfu na maelfu wanaingia kuzimu kwa ajili ya wewe. Umekaa tu, uwazi lolote, unafikiria tu basi mengine uvae, ule, utajirike. Asema msipohubiri mkapamba vitu vyenu tu, mnaweka kwenye mfuko uliotoboka, hakuna unachokifanya. Kama hutafanya kazi ya Mungu, hata unachokifanya hicho ni sifuri. Hata uzuri ulio nao kama unajiuza ni sifuri.